Mlango nambari 15 baada ya kumaliza nambari 14. Leo insha Allah tunaanza babu fadli dhikri wal hathu alayhi. Babu fadli dhikri wal hathu alayhi, mlango wenye kuzungumzia ubora wa adhkar, ubora wa kumtaja Mwenyezi Mungu, wal hathu alayhi, na umuhimu wake jambo hili, namna ambalo limetiliwa umuhimu, limetiliwa nguvu, fadhila zake na umuhimu wake wa jambo hili, ndio mlango huu utazungumzia kama ilivyo kawaida. Na huu ni mlango nambari 244, 244. Na kama ilivyo kawaida Alimamu Nawawi rahmatullahi alayhi kwamba kwanza huwa anaweka ayat ambazo zinakwenda sambamba na anwani ya mlango ule. Na katika mlango huu wetu wa leo Alimamu Nawawi rahmatullahi alayhi ametuwekea aya karibu 4 tofauti, aya 5 tofauti. Aya ya kwanza ni ile iliyo katika Suratul Ankabut, Sura Al-Ankabut ndiyo aya ya kwanza. Lakini kwanza lazima tufahamu kwamba tunaposema dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu, tunakusudia nini? Dhikrullah ni ile ambayo inaendana maneno pamoja na moyo. Huwa dhikrul qalbi ma'a lisan, ndio inakusudiwa hapa. Ikiwa atamtaja mtu Mwenyezi Mungu kwa ulimi tu pasina moyo wake kuwa pamoja na ulimi wake, basi dhikri hii itakuwa imepungua, sio inayokusudiwa, sio inayokusudiwa, sio itakayompatia ujira mkubwa ambao Allah ameutaja. Ushahidi wa haya, Allah anasema nini? Anasema wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usimtii yule ambaye moyo wake tumeughafilisha. Hakusema wala tuti man aghfalna lisanahu, amesema qalbahu, kwa sababu moyo ndio injini ya kila kitu. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu kama atajibidisha mdomo wake umtaje Mungu sana, lakini kama ulimi, kama moyo uko mbali kabisa na dhikri hii, kwa hakika dhikri hii inaweza isimsaidie kitu. Tumeelewana? Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usimtii yule ambaye moyo wake tumeubaidisha, tumeughafilisha na kututaja. Inawezekana ulimi uko anataja lakini moyo uko mbali, huyu simtii. Tumeelewana? Wataba hawahu, akafuata matamanio yake. Allah hajasema walam yakul man amsakna lisanahu an dhikrina, hakusema tuliozuia ulimi wake, kasema tuliozuia nini? Moyo wake, kwa sababu moyo ndiyo injini ya kila kitu. Tumeelewana? Hiyo tunapotaja dhikri tunakusudia mtu hasa ule moyo wake uwe unaendana na kile ambacho anakitamka, ndio tunakusudia hivyo. Qala Allah Ta'ala wala dhikrullahi akbar. Allah anasema nini? Wala dhikrullahi akbar, na kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo jambo kubwa. Kumtaja Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa. Katika kuonesha ukubwa wa dhikri, Mwenyezi Mungu ameitaja hivi. Kisha akataja tena katika Suratul Baqara aya 152 aliposema fadhkuruni adhkurkum, basi na muntaje na mnikumbuke nami nitakukumbukeni. Ina maana wewe ukitaka Mwenyezi Mungu akukumbuke, basi ufanye nini na wewe? Umkumbuke. Tumeelewana eh? Hili ni kama suala ambalo Nabii Musa alimuuliza Mwenyezi Mungu siku moja, ya Allah, innaka khalaqta Adam biyadayka wa nafakhtahu min ruhika fakaifa ashkuruka fakaifa nashkuruka, Yani yeye Mwenyezi Mungu umemuumba baba yetu sisi Adam, na mtu akimfanyia wema baba yako ni kama akakufanyia wema wewe. Kwa hiyo Nabii Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, wewe Allah umemuumba baba yetu Adam kwa mkono wako na ukampulizia upepo wako wa roho. Sasa kwa fadhila kubwa hii uliyotufanyia sisi watoto wake Adam kwa baba yetu, tukushukuru vipi? Madha qala subhana, Allah akasema nini? Ya Musa udhkurni wala tansani innaka in dhakartani shakartani wa in nasitani kafartani. Ambaye yeye Musa, wewe nikumbuke, huku utaka kunishukuru basi uwe kila mara unanikumbuka na isipite kipindi ambacho utanisahau wala tansani. Kwa nini? Kwa sababu ukinikumbuka ndio utakuwa unanishukuru. Innaka in dhakartani shakartani, ukinikumbuka utakuwa unanishukuru. Wa in nasitani, na kama ukinisahau, kafartani, hapo sasa utakuwa umenikufuru. Tumeelewana eh? Hata katika mambo ya kibinadamu vile vile, ikiwa mtu wako sana, mnafahamiana vizuri, nini kadha kadha, imetokea jambo zuri, basi unamwambia eh bana, hatukumbukani bwana. Tumeelewana? Pametokea umeangusha mpungo wa nguvu, labda shughuli yako au nini, sahibi yako hukumwambia huyo, hakwambii hukunialika. Pamoja na kwamba ilikuwa kualike, anakwambia nini? Hatukumbukani shekhe. Tumeelewana eh? Hatukumbukani katika mambo kama mazuri. Kwa hivi fadhkuruni, nikumbuke enyi waja wangu, adhkurkum, na mimi nitakukumbukeni. Aya nyingine ni ile iliyo katika Suratul A'raf, haith yaqul subhanahu wa ta'ala katika aya 205, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawl bilghudwi wal asal wa la takun min alghafilin. Wadhkur rabbaka fi nafsika, mtaje Mwenyezi Mungu wako, mkumbuke Allah ndani nafsi yako, tadarruan, hali ya kuwa unanyenyekea. Anaweza mtu kakaa pale ukamkuta katulia tu, kumbe pale analeta dhikri ya Mwenyezi Mungu bilqalbi, tadarruan. Tumeelewana eh? Wa khifatan, na kwa siri, kwa kuogopa, kwa kunyenyekea. Wa khifatan wa duna aljahri, na pasina kudhihirisha, min alqawl, kwa kauli. Mambo hayo uyafanya bilghuduwi, asubuhi, wal asali, na jioni, wala takun min alghafilina, wala usiwe miongoni mwa watu walioghafilika. Yani hapa tunaambiwa kwamba ikiwa humtaji Mwenyezi Mungu wewe umeghafilika, na hakuna mtu mbaya kuliko mtu alioghafilika. Huyu mtu kala hasara. Mtu aliyeghafilika kala hasara. Wadhkur rabbaka tadarruan ay tadhallulan, jidhalilishe, mkumbuke Allah kwa kujidhalilisha. Khifatan ay khawfu, na huku unamuogopa. Wakati mwingine duna aljari, yani usidhihirishe. Yani manake Abdullah ibn Abbas akasema duna aljahri, manake hapa nafsi yako ujisikie wewe tu, antasmaa nafsaka duna, antasmaa nafsaka duna ghairika, nafsi yako peke yako unajisikia, hakuna mtu mwingine anakusikia. Tumeelewana eh? Bilghuduwi wal awwal nahar, mwanzo wa mchana, wal asal akhiruhu, na mwisho wa mchana, yani mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana. Hizi nyakati Mwenyezi Mungu anakuambia umtaje katika nyakati fulani, nyakati fulani, anatuelezea. Kisha anasema wala takun minal ghafilina, wala usiwe miongoni mwa watu ambao wameghafilika katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Hiyo ni jambo baya mno. Mtu aliyoghafilika anakuja kuzinduka wakati wa kufa. Hatari shekh. Mtu aliyoghafilika na Mwenyezi Mungu anakuja kuzinduka wakati roho inatoka. Anaambiwa nini? Fabasaruka liyawma hadidi, leo ndio umeghafili, umezinduka, macho yako yanaona leo, unaona haki iko wapi, batili iko wapi, lipi zuri, lipi baya, unaona wakati roho inatolewa. Too late.
Ana alawan, mambo yamekwisha. Tumeelewana? Hakuna kitu kibaya kama kughafilika, Sheikh. Mbaya kweli kweli. Ukijiona umeghafilika na mambo matatu makubwa, tilawatul Quran, dhikrullah, kusoma Qurani, kumtaja Mwenyezi Mungu, pamoja na kupenda kuwa ndani ya sala, basi jitilie shaka, hatari kubwa mno inakuwa kwako wewe. Mwenyezi Mungu atustiri na mambo haya. Usighafilike, jitahidi katika mambo matatu haya, uwe na sehemu ambayo wewe mwenyewe una enjoy, uwe na hadhi, uwe na nasibu. Yani katika siku yako nzima uwe na sehemu ambayo umetulia unamtaja Allah. Katika siku yako nzima uwe na sehemu umetulia unasoma Qur'ani, pengine nusu saa, pengine dakika 20, pengine 30. Na katika siku yako nzima uwe na sehemu umetulia unasali mbali ya msikitini, hizi fardhi mbali, hizi fardhi mbali, upate muda peke yako nyumbani, umesimama unamwabudu Mungu wako, hakuna mtu anakuona pengine. Ile kile kiwe ni kitu cha raha kwako, uwe unataladhadh katika mambo matatu haya, utakuwa umefanikiwa. Lakini ikiwa swala yako ni mpaka hii ya mbele za watu, kwa hakika na kwa mtihani, na kama mtu unalazimishwa, na ikiwa Qur'ani mpaka atokee kafa mtu, jamani, hapa kuna hitima, gaweni juzuu, zinagawiwa juzuu hapa, kila mtu anachukua, kunapigwa kofi, Fatiha, tumemaliza. Umekula hasara ndugu yangu. Na ikiwa kumtaja kwako Mungu ndo huku ndani ya sala tu, huna wakati ukakaa peke yako astaghfirullah astaghfirullah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ikiwa mambo haya hayakupi ladha, kwa hakika umeghafilika, na aliyeghafilika ana mwisho mbaya, ana mwisho mbaya. Allahu musta'an. Mwenyezi Mungu atusaidie katika haya. Tayib, hii ni aya nyingine. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Jumaa akasema kwamba wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Mwisho kabisa akasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na mumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufanikiwa, ili mpate kufanikiwa. Unajua yule ambaye katengeneza kitu ndio mwenye kujua njia za kupita kitu kile ukipate. Sisi tunaelewana jamani? Yule aliyetengeneza kitu ndiyo anajua njia za kupita ili kitu kile mtu mwingine akipate. Kwa mfano, mtu kama akatengeneza game au nini application, anajua njia ya kupita ili mtu application ile aipate. Unaambiwa kutaka kudownload hii, andika kadha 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 kadha, utapata. Andika utapata. Yeye Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia hii akaumba na pepo, anakuambia hivi, ukitaka kufanikiwa hapa mtaje sana, wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Anakupa njia ya kwamba mtaje yeye sana ili upate kufanikiwa. Kana kwamba anakuambia kwamba bila kumtaja Mwenyezi Mungu hufanikiwi. Tumeelewana? Wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun, maarufu, mumtaje Mwenyezi Mungu sana. Alafu katika Qur'ani mtu akiangalia kwa jicho la uchunguzi kidogo, wala haifichiki. Kila ibada imewekewa hadi maalum. Kila ibada imewekewa hadi maalum. Hata Qur'ani, Sheikh, unaambiwa soma sana. Mtume akasema basi usisome yote kwa siku moja au siku tatu, utakuwa tena unavuruga hadi maalum. Tumeelewana si? Swala ndio ibada ya kwanza, ibada bora tukufu kuliko zote. Lakini hakuna mtu akajasema sema jamani nye, mimi leo kwa ninavyoona naona bora leo adhuhuri swali rakaa 8, maana mambo yangu leo naona kama si mazuri, niombe sana Mungu swali 8 leo. Tutasema kwamba sala yako ni batil, kwa sababu adhuhuri rakaa 4 haizidishiki. Au ukasema alfajiri mimi nitaswali 6, swali 6 lakini zako wewe, si za Mungu. Akasema mtu jamani nye, hii Ramadhani mimi naona mwezi mmoja haunitoshi, nadhani bora nifunge miwili, nitafunga miwili mimi. Tuambia hiyo yako wewe, Allah hajaamrisha hivyo. Tumeelewana? Kadhalika zaka, akasema mimi nitatoa zaka mali yangu yote. Kama hiyo itakuwa ni sadaka, si zaka tena. Hija, mtu akasema kwamba mnajua nyie Ramadhani ndio mwezi mtukufu, kwa nini tusubiri mpaka mfungo tatu? Mimi nitakwenda kuhiji Ramadhani.
Utakwenda kule katika Muzdalifa ukajikuta peke yako kama kizuu, hakuna mtu pamoja na wewe. Utakwenda kule katika Arafa ukasimame peke yako, utasema unasubiri mwendo kasi, hakuna mtu kwa sababu si mezi yake, si pahala pake. Kila ibada imekuwa nini? Hadi yake, isipokuwa ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Umeambiwa mtaje Mwenyezi Mungu uwezavyo kwa wingi, wadhkurullaha dhikran kathiran. Mwa tofauti yake, mtaje Mwenyezi Mungu sana. Mmoja katika maimamu akasema udhkurullaha hata yuqal majanina, mtajeni Mwenyezi Mungu mpaka uambie unaziba, basi wewe kila saa Allahu akbar tu uambie hivyo, pia si mbaya. Tumeelewana jinsi dhikri ilivyokuwa kitu muhimu, hakina hadi wala hudud, hakina mpaka. We mtaje Mwenyezi Mungu. Hii ni aya katika Jumaa, aya 10, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna, mtaje Mwenyezi Mungu kwa sana. Alafu kipimo cha sana nini? Hii sana maana yake nini? Nitakupa mfano mmoja. Leo hapa mtu akija akisema, bwana Sharifu, nitakupa pesa nyingi sana. Akamwambia Sharifu, akimpa milioni 1, Sharifu ataona kweli bwana kanipa pesa nyingi, alhamdulillah, kanipa pesa nyingi. Sawa, pesa hizo hizo milioni 1. Ende akamwambia Bakhresa, mzee, mimi nitakupa pesa nyingi. Ikisha akampa milioni 1. Atamwambia Bakhresa, ambia, mbona unakuja kunifanyia maskhara? Sisi tumeelewana? Mbona unifanya nini? Maskhara. Mchezo gani? Tumeelewana eh? Wingi kwa fulani ni wingi, na wingi yule kwa mwingine ni uchache, yategemea uwezo wa yule ambaye anaambiwa. Mwenyezi Mungu tajiri wa kweli kweli hasa. Sasa unaambiwa umtaje mpaka kwa iwe sana. Vipi hivyo? Ina maana umtaje bilghudui wal asal, asubuhi, jioni, mchana, kila muda, isikutoke wewe subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, isikutoke hii mdomoni mwako, kwa sababu yule unampelekea ni tajiri. Wallahu huwa alghani, Mwenyezi Mungu tajiri kuliko yote. Sasa ili kwake iwe nyingi, ina maana kwako wewe ipindukie mpaka. Tumeelewana eh? Ndio maana Mtume akimtaja Bwana, akimtaja Mwenyezi Mungu mpaka usiku wa manane, akikumbuka, akishtuka, anataja Mwenyezi Mungu. Tutakuja kuona katika hadithi zitakazokuja inshallah. Aya nyingine ni ile ile katika sura Al-Ahzab. Sura Al-Ahzab, aya ambayo imetaja mambo mengi ndani yake, sinfu imetaja aina tofauti, kama Allah alivyosema, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimati wal hafidhina furujahum wal hafidhati wadh dhakirina Allaha kathiran wadh dhakirat. Mwenyezi Mungu anataja top 10. Anataja top 10 Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye akili anasema kwamba mimi hapo nisikose watu 10, mimi nisikose japo mmoja nikuwemo. Mwisho kabisa nambari 10 kabisa, top wao wanaambiwa nini? Wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, na wale ambao wanamtaja Allah sana kwa wingi, wanaume na wanawake. Mwanzo imeanza innal muslimina, akikuwa Waislamu na wanawake, wanaume, wanawake, waumini, wametajwa wengi ndani yake. Lakini mwisho kabisa wa kufungia kabisa, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, na wale wenye kumtaja Allah kwa wingi wanaume. Ina maana kwamba hata huko kumtaja Allah ukitaja kwa uchache we humo, ukimtaja Allah kwa uchache humo. Amesema kathiran, kwa wingi. Tumeelewana eh? Kwa wingi, lazima iwe wingi, ndio Allah hivyo na anataka yeye Mwenyezi Mungu. Amesema kabisa kwa wingi. Watu hawa aadda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Allah amewaandalia msamaha mkubwa Na ujira mkubwa. Na mwanadamu hakuna kitu kikubwa anachokihitaji kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya msamaha na kulipwa. Kwa nini? Kwa sababu msamaha kwa yale makosa aliyoyafanya na kulipwa kwa yale mema aliyofanya. Na maisha mwanadamu ananing'inia baina mambo mawili, baina ya mambo ambayo kamkosea Mwenyezi Mungu na baina ya mambo ambayo kamtangulizia Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa ile uliyomkosea Mungu akikusamehe akakulipa vizuri na uliomfanyia, anta minal faizin, anta minal faizin. Tumeelewana? Ndio Allah akataja hapa yote mambo yote haya, na mwisho akayafua watu wote hawa akawafungia kwamba aadda Allahu lahum maghfiratan, maghfiratan. Na maghfira ni nini? Ni msamaha wa Allah ambao mtu haingii peponi hata siku moja bila kupata. Na ni jambo ambalo akatuambia Allah tulikimbilie mbio, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni mbio kwa kukimbilia msamaha wa Allah. Wa jannatun arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Tumeelewana eh? Kumbe msamaha huu unaweza ukaupata ikiwa utakuwa na tabia ya kumtajataja Allah sana. Jamani, tuko pamoja eh? Na moyo unazoezeshwa. Moyo ni kitu cha kuzoezeshwa. Ukiuzoesha moyo jambo unazoea, na ukizoea tena wewe alhamdulillah min alfaizin. Hiyo ni Ahzab 35. Kisha mwisho tunakutana na sura Ahzab hiyo hiyo, lakini aya ya 41 mpaka 42. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Enyi mlioamini, ni amri Allah anatuamrisha sasa. Wakati mwingine inakuja kwa sigha ya habari, unakuwa habari kama innal muslimina pale, ile ni habari, tunaambiwa waumini wanawake, wanaume, kadha kadha kadha, wanasamehewa, ile ni habari. Lakini hapa imekuja amri, ina maana ukimtaja Mwenyezi Mungu wewe ni katika wenye kutekeleza nini? Amri yake. Ya ayyuhalladhina amanu, mlioamini, udhkurullaha dhikran kathira, mtaje Mwenyezi Mungu, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumtukuze. Kumtukuza Mwenyezi Mungu nini? Ni kumwepusha na sifa ambazo hazendi nazo, hazendi naye. Hana mtoto, kitu kadha kitu kadha kitu kadha, ndio kumtukuza. Tumeelewana? Na kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Na aliposema sabihu bukratan wa asila, wasabihu bukratan ay awalun nahar, asilan akhirun nahar, mwanzo wa mchana unamtaja Allah na mwisho wa mchana unamtaja Allah. Tumeelewana eh? Hizi ndiyo aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumtaje katika Qur'ani. Kwa kifupi, aya ni hizi ambazo Imam Nawawi ametuwekea mwanzo wa mlango huu. Na tumesema kwamba dhikri iliyokuwa bora ni ile ambayo inakwendana dhikri pamoja ulimi pamoja na moyo. Hiyo ndiyo dhikri iliyokuwa bora mno, na hiyo ndio dhikri aliyokuwa akifanya Bwana Mtume. Kabla hatukwenda katika ahadith, tuangalie kidogo Qur'ani imewataja vipi wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Qur'ani yenyewe, Sayyidu Dhakirina Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana mwenye anaongoza katika kumtaja Mwenyezi Mungu ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema, Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, kana alayhi salatu wassalam yadhkuru Allah ta'ala kulli ahyana, Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Hakuna kipindi kinapita mtume kaghafilika, hakuna kitu kama hicho. Kila wakati anamtaja Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Bibi Aisha lam tastathni, hakuvua akasema kwamba lakini wakati fulani nakuwa hivi, hakusema hivyo. Kila pahala, kila hali akimtaja Allah. Na alikuwa mtume anapenda kusema Allahumma ja'alni laka shakiran laka dhakiran laka rahiban. Mtume alikuwa anasema hivyo, Pamoja na jitihada yake yote, basi bado akimwomba Allah amfanye miongoni mwa wenye kushukuru. Ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe si mwenye kushukuru, nani mwingine atakuwa mwenye kushukuru? Ikiwa wewe si mwenye kumtaja Allah, nani mwingine atakuwa kumtaja Allah? Tumeelewana eh? Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliambiwa nini? Idhhab anta wa akhuka biayati, Musa nenda wewe na nduguyo pamoja na dalili zetu, wala tania fi dhikri, msichoke katika kumtaja, msichoke. Tumeelewana eh? Nabii Musa alivyoona mlimi wake kidogo una kifefe, akaona mimi nitakuwa simtaji sana Mungu, bora nipate mtu wa kunisaidia katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Akamwombea dua nani? Nduguye Harun. Haruna akhi huwa afsahu minni lisana, yeye fasaha zaidi. Kamwombea utume Haruna kwa sababu ya fasaha, ili apate kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Kai nusabihaka kathira, ili tupate kukutukuza kwa wingi, wanadhkuraka kathira, na kukutaja kwa wingi. Innaka kunta bina basira. Wewe unadhani kwamba dhikri ingekuwa jambo dogo, Nabii Musa angemuombea nduguye utume ili apate kumtaja Allah sana? Singefanya hivyo. Lakini ni jambo kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu, jambo kubwa mno. Nabii Zakaria naye alayhi salatu wassalam alikuwa hakupata mtoto kipindi muda mrefu, hakupata mtoto. Akamwomba Mwenyezi Mungu sana, kama ilivyokuja katika sura Maryam, Kaf ha ya Isad, alafu nakuja nini? Kaf ha ya Isad. Hakuna muhifadhi hapa jamani? Dhikru rabbaka abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya, fahab li min ladunka waliya, nipe mrithi kutoka kwako. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, arithi kazi hii yangu na wazee wetu Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya. Ya Zakaria, Allah akamjibu, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya, tunakubashiria mtoto ataitwa Yahya. Hatukupata kutoa jina kama hili kabla, hatupata kusikia, hatukupata kuweka jina kama hili. Nabii Zakaria ambia Allah, rabbi ij'al li aya. Kwanza sema mimi vipi nitapata mtoto? Anna yakunu li walad wa kanat imraati aqira, mke wangu mimi ni tasa. Wakad balaghtu min alkibari itiya, mimi mwenyewe nimeshakuwa mtu mzima, mvi kila pahala, nitaweza vipi kupata mtoto? Allah anasema kadhalika rabbuka huwa alayya hayyin, kwa Mungu jambo jepesi mno hivyo hivyo. Wakad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, kupata mtoto nini? Wewe mwenyewe umeumbwa hujakuwa kitu. Sasa akasema rabbi ij'al li aya, Allah nakuomba basi unipe dalili, maana nitafurahi mno jambo hili likitegemea. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, dalili yako ni kwamba hutoweza kumtaja Mwenyezi Mungu, subhanallah, hutoweza kusema na watu kwa haya vile. Unajua mtu mzima kisha pinda hivi kidogo, kapinda kwa mtu mzima, mvi zimejaa tu mzima, mara ghafla anaonekana mkiwa na kitumbo. Sasa watu wanakuza kumbe mzee wamo kweli, wanaanza kumsema. Sasa ikawa Nabii Zakaria kidogo anaona haya, hawezi kusema na watu, anawaepuka watu, maana watu wakimuona tu, mzee mambo mazuri, kumbe mzee betri na chaji vizuri sana. Kwa hiyo ilibidi awe na alla tukallima nasa, akawa hawezi kusema na watu siku tatu. Tumeelewana? Siku ngapi? Siku tatu. Anasema nao kwa dalili tu. Lakini kutokusema na watu huku hakukufanya Nabii Zakaria awe mbali na Mwenyezi Mungu. Pamoja na hayo akaamua nini? Wadhkur rabbaka kathiran Na mtaje Mwenyezi Mungu kwa sana. Wasabbih bil ashiyi wal ibkar, na umtukuze asubuhi na jioni. Tumeelewana eh? Tayeb. Nabii Yunus naye vile vile. Nabii, tunazungumza kidogo namna gani Mwenyezi Mungu amesajili watu wenye kumtaja sana ndani ya Qur'an kwa mafanikio. Wote hao kwa mafanikio tunaona. Yunus kama mnavyojua ni mtume ambaye alimezwa na nani? Na chewa. Alimezwa na chewa. Ndani ya tumbo la chewa, fikiria wewe ilo chewa likoje, kubwa namna gani? Lakini mtu ndani ya tumbo la chewa ana fight kwa ajili ya maisha yake, lakini wakati huo huo anamkumbuka Mwenyezi Mungu wake. Fanada fi dhulumat, Allah anasema akanadia huko huko, akaita kwa Mwenyezi Mungu, alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ilikuwa ndo dhikri ya Nabii Yunus ndani. Allah anataja anasema fi dhulumatin thalath, katika viza vya namna tatu. Kwanza ndani chini ya bahari kiza. Pili ndani ya tumbo la mnyama. Tatu kiza cha kudhulumu nafsi yake, kaidhulumu. Inni kuntu minadh-dhalimina. Lakini kashikamana na maneno yale yale. Tumeelewana eh? Sasa nini kimemuokoa? Kimemuokoa ni kwamba yeye alikuwa katika hali za kawaida akimtaja Mwenyezi Mungu sana katika hali za kawaida. Sasa usisubiri siku ya matatizo ndio mtaje Allah. Hii iwe tabia yako. Allah ndio maana anasema kwamba falaula annahu kana minal musabbihin. Angalia maneno ya Allah. Ya laiti kama angekuwa si miongoni mwa wenye kumtaja Allah sana. Tumeelewana jamani hapa? Mtaje Mwenyezi Mungu katika wakati wako wa raha, atakusaidia katika wakati wako wa shida. Tumeelewana eh? Falaula annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Ingekuwa habari imekwisha angekaa mle mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ya kufufuliwa. Lakini kilichomuokoa pale ni nini? Kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Tumeelewana eh? Bali hata hao watu watakaoingia peponi katika jambo ambalo uko peponi daraja watazipata, watakula hasara mtu kusema kwamba mimi nimeingia peponi lakini najuta kwa nini sikuwa nikimtaja Mungu sana. Anasema Muadh ibn Jabal, anasema laisa yatahassaru ahlul jannati ala shay'in illa sa'atan marratun bihim wa lam yadhkuru Allah ta'ala fiha. Watu wa peponi, achilia mbali wa motoni, watu wa peponi hakuna kitu ambacho watajuta sana kukijutia kuliko muda ambao walipitisha duniani wakiwa hawamtaji Mwenyezi Mungu. Watu wapi jamani hao? Wa peponi. Akasema wengine, Malik ibn Dinar anazungumza watu waliopata neema kama wa peponi, asema ma tanaama almutanaimuna bimithli dhikrillah, hakuna watu waliopata neema kubwa wakafaidika na neema hiyo kuliko watu waliokuwa wakimtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana? Maneno yako mengi, maneno yako mengi ya maimamu waliotaja kuhusu habari hii ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine akasema ma a'lam ma'siya, mmoja katika maimamu akasema mimi sijui maasi ambayo kwamba akbah, mabaya mno, ma a'lamu ma'siyatan akbahu min tarki dhikri Allah ta'ala, sikupata kuona maasi mabaya mno kuliko maasi ya mtu kuacha kumtaja Mwenyezi Mungu. Haya ndio maasi makubwa mno, haya ndio maasi makubwa mno. Bali mwingine akasema min alamati nifaq, katika dalili za unafiki, thiqalu dhikri ala lisan, ni mtu kuwa na ulimi Mlimi mzito katika kumtaja Allah. Hii ni katika dalili za unafiki. Ukijiona hivyo, fatubu ila Allah ta'ala, tubu kwa Mwenyezi Mungu. Yakhifu dhikru ala lisanika, Allah ataufanya ulimi wako utakuwa mwepesi. Tumeelewana eh? Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi alisema, inna fi dunya janna, hakika duniani kuna pepo. Man lam yadkhulha, ambaye hakuingia pepo hiyo hapa duniani, lam yadkhul jannata al-akhirah, basi hawezi kuingia pepo ya akhira. Anasema hapa duniani kuna pepo, ambaye hakuingia hapa peponi hapa duniani hawezi kuingia pepo ya akhira. Qalu, wanafunzi wakamwambia, wama hiya ya imam, pepo gani ya duniani hiyo? Qala mahabbatullahi ta'ala wa dhikrihi wa dhikruhu, kumpenda Mwenyezi Mungu na kuwa unamtaja sana. Kama hukuingia hapa mwenyewe duniani, huko akhera utaingia tena, huko akhera utaingia tena. Tumeelewana eh? Sasa nadhani inatosha, twende katika ahadithi sasa. Twende katika ahadithi. Ingawa mwingine mmoja katika maimamu akiitwa Rabi'i ibn Khuthaym amesema mambo tisa jitahidi nayo. Aqlilil kalama illa min tisa, jitahidi sana maneno yako yawe katika mambo tisa, usizidi zaidi ya hapo. Akasema nini ya kwanza? Tahlil, takbir, yani ni Allahu akbar, kumtaja Mwenyezi Mungu. Ya pili tahlil, la ilaha illa Allah. Ya tatu tasbih, subhanallah. Ya nne tahmid, alhamdulillah. Ya tano sualika alkhairi, yani kumwomba Mwenyezi Mungu akupe mambo ya khairi kama rabbana atina fid dunya hasana. Ya sita ta'udhika min sharri, kumwomba Allah kukinga na shari kama ilivyokuja katika Qul a'udhu mbili. Ya saba wa amruka bil ma'rufi, kuomba kuamrisha mema, kuamrisha mema. Ya nane wa nahika anil munkar, kukataza mabaya. Na mwisho kabisa qira'atika alquran, kusoma Qur'an. Jitahidi sana mambo tisa haya, ulimi wako huo unazunguka katika mambo tisa haya, utafanikiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika hadithi sasa, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutokana na Sayyidina Abu Hurairah Mwenyezi Mungu radhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie. Amesema nini? Hadithi maarufu kuisoma, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Asema Bwana Mtume kwamba kuna maneno mawili, kalimatani, maneno mawili, maneno haya mawili khafifatani ala lisani. Tumeelewana eh? Na paliposema maneno mawili hapa panakusudiwa kama vile katika nahau, neno lile ambalo linaleta faida ndio inakusudiwa hapa. Na aliposema khafifatani anakusudia neno jepesi kulitamka, hakuna mtu kujiumiza, kujitafuna, kutafuta dhadi nzito, kutafuta khe na kutafuta ghaini imetoka wapi na kutafuta makhaji hurufi, hakuna hiyo, hakuna. Suhula kabisa, mtu anasema ala lisani, mepesi mdomoni, thaqilatani fil mizani, mazito katika mizani. Subhanallah, mazito katika mizani. Na haya anasema ni uzito wa kweli kweli, hasa kama unavyoona uzito wa chuma, yatakuwa mazito katika mizani. Mizani gani? Mizani ambayo Mwenyezi Mungu anayosema katika Qur'an. Katika Qur'an Allah anataja mizani ule ndani yake. Tumeelewana eh? Anataja mizani katika Qur'ani, katika baadhi ya aya anasema thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman, maneno haya mawili yanapendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu, anayapenda mno Allah. Habibatani ila arrahman. Kisha Mtume akataja Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Nini maana yake? Subhanallah wa bihamdihi ni maana unamtukuza Mwenyezi Mungu an kulli aibin wa naqsin, unamtukuza Mwenyezi Mungu katukuka kutokana na kila upungufu, katukuka nao, kila aibu na kila upungufu katukuka nao. Tumeelewana eh? Na ukisema subhanallah alazim ni kwamba unamtukuza Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake. Hakuna kitu kitukufu, hakuna aliyemtukufu zaidi ya Allah. Tumeelewana eh? Ndio maana kwa kifupi unaposema subhanallah wa bihamdihi unamtukuza Mwenyezi Mungu na kila upungufu, na unaposema subhanallah alazim unamtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ni mtukufu kuliko watukufu wote ambao wanajulikana. Kwa hiyo maneno haya mawili mtu ajitahidi sana, pengine kwa siku apate nafasi ayataje mara 100, ataje mara 1000, na wala usianze kwa wingi, yatakushinda. Anza tu ujipangie kwa siku mara 100. Na rahisi. Ukisema kwamba kila baada ya sala nitasema mara 20, subhanallah bihamdi subhanallah alazim, mara 20. Ukimaliza nini sala ya Isha utajikuta una ngapi? 100. Na ulimi ukizoea basi kwako utajikuta automatic unazidisha jambo kama hili. Na ujitahidi usiwe kama wale watu ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu barabarani, huko anaangalia gari napita, huko anaangalia dukani, huko anaangalia gazeti, mara kapita mwanamke anamwangalia, na huko anapeleka mkono subhanallah subhanallah. Hiyo sio bwana wangu. Tumeelewana? Wako wengi wetu, mtu akishaswali akitoa salamu tu anatoka nje, mkono wa kushoto kashika viatu vyake, mkono wa kulia anasukuma, na huku anaangalia, anamwambia mwenye kahawa ntilie kahawa, anaangalia kitu dukani, anaangalia nini. Huo moyo uko wapi? Haupo. Moyo wako haupo. Moyo unauliza kiasi gani hiyo? Kiasi gani nuze? 20, uze kidogo. Mbona ghali? Au ya China. Ziko wapi dhikri?
La haula wala quwwata.
Wazi kabisa kama wewe unacheza, humo katika dhikri, humo katika mchezo, na nafsi yako unajidanganya. Kwani kinakushinda nini kukaa kitako pahala kimya ukamtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo uko pale pale? Na wakati mwingine afika pahala mpaka mtu mpaka macho anafumba, ile akili yake yote inakuwa kama imo katika ghaibuba hivi, anamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maana mpaka mbele inakuwa kama haoni. Waweza kuja mbele yako mfanya hivi, ukamkuta mtu anaangalia tu hivi, hayupo yule, hayupo katika dunia hii kabisa. Tumetaja leo katika Ijumaa Imam Bukhari anasali, kaja nyuki kamdona mara 17. Imam Bukhari katulia vile vile, ana habari. Kama Liza anaambia wanafunzi, jamani, hebu tazameni mguu wangu, nahisi kama kuna kitu. Hakuwepo katika hii dunia, hakuwepo yeye, alikuwa mbali kwa Mwenyezi Mungu. Sasa njoo sisi watu wa leo, bahati mbaya sasa aje mbu, maana mende pia afadhali, aje mbu, na yeye mbu mara nyingi anakuja hapa sikioni, anapiga mtu bonge la kofi, yupo ndani ya sala, anajipiga kwa sababu akili yake haipo ndani ya sala. Tumeelewana? Kwa hiyo unapoambiwa fadhila za dhikri, inakusudiwa ile ambayo inaletwa hali ya kuwa mtu yupo hadhir, anamtaja Mwenyezi Mungu. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Twende hadithi ya pili kabla hatujataja faida zake. Hadithi ya pili, wa anhu, na kutokana na huyo huyo Abu Hurairah radhiallahu anhu, qal, amesema Abu Hurairah, qala Rasulullah sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema zimshukie, la an aqula subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma talat alayhi ash-shams. Subhanallah, Allahu akbar.
An aqul, anasema Bwana Mtume, mimi kwamba nitasema, yani Mtume anasema kusema kwangu subhanallah, kusema maneno haya, walhamdulillah, na kusema neno hili, wala ilaha illa Allah, maneno haya kwangu kuyasema, ahabbu ilayya, ni mapenzi zaidi kwangu, ni bora zaidi, napenda zaidi kwangu mimi, mimma talat alayhi shamsu, kuliko vile vote ambavyo vinachomokewa na jua. Vinavyochomokewa na jua, jamani, tunavijua na ni maisha yetu ya kidunia, majumba, magari, wanawake, viwanda, kila kitu ambacho jua inachomozea. Ni sawa na kusema kwamba ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hatari Sheikh. Ina maana wewe ukikaa baada ya swala alfajr ukisema hizi kiasi ya 50 siku nzima ile wewe min alfaizina, siku nzima, siku nzima min alfaizina, kwa kutanguliza maneno kama haya. Hadithi hii na ile iliyopita, hadithi hii na ile iliyopita zinafidisha mambo yafuatayo. Alhathu ala dhikri llahi ta'ala, pametiliwa nguvu katika kumtaja Allah, bitanzihihi wa hamdihi, katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, wa ta'dhimihi wa tauhidihi wa takbirihi. Wa innama kanat hadhihi al-adhkar khairan min ad-dunya, na hakika adhkari hizi zilizotajwa katika hadithi ya kwanza na hadithi ya pili ni bora kuliko dunia, liannaha min al-a'mali al-akhirah, kwa sababu hizi adhkari ni katika amali za wapi? Akhira, si katika mambo ya kidunia, si mambo ya kitoto, si mambo ya kutumwa mtoto. Haya mambo ya kitu kizima, mambo makubwa. Tumeelewana eh? Mimi nikuulize swala moja, swala moja. Lau annaka malakta ad-dunya wa ma fiha, lau annaka malakta ad-dunya wa ma fiha, yani bikulli ma fiha, kama wewe utaimiliki dunia na kila kilichomo, thumma mut, kisha ukafa, madha tastafidu, utafaidika nini? Mbona hamjibu jamani? Kama umemiliki dunia, achilia mbali gorofa la Kariakoo moja au mawili, tuseme ukamiliki dunia nzima, lakini halafu ukafa, hii itakusaidia nini? Lan tastafidi shay'an, haitakusaidia kitu. Utaondoka hapa na sanda yako na nini, sanda yako ile ile nyeupe, utazongoreshwa kwa kufungwa kama pipi, kamba juu kamba chini, na utatolewa katika hiyo nyumba yako ambayo ile nyumba lako utatolewa mle kama mzigo. Hawatosema mleteni baba, mleteni ami, atasema leteni, leteni maiti. Kila kitu utakiacha. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hata kama utamiliki nini duniani, jitahidi sana kujitangulizia mbele ya Mwenyezi Mungu, na hasa hasa sisi watu wa leo, vijana wa kileo hawa, usije ukatarajia kwamba mimi nitafariki mwanangu huyu atanipigia fata. Apige hata kisra mwanangu. Kisra anakaa chini, wote sema fata ya juu, kisra hapigi. Kwa sababu watu vijana sasa wao wenyewe hawajitambui, watakutambua wewe. Yeye mwenyewe hapo alipo hajitambui nafsi yake. Usitegemee Sheikh, usitegemee. Akikukumbuka kheri mwanangu, lakini fanya mambo yako sasa, jitangulizie mwenyewe mapema kabisa, jiwekee. Sitarajie kwamba manake mwanangu wote mwanao vipi, mwana wenyewe huyu bwana wewe atakuja kulimiliki hilo jumba, ataita marafiki zake, watafanya mambo, wewe unaungulika huku huku, watu wanakula starehe zao.
Tumeelewana? Ndio maana hapa Mtume akasema kwamba maneno haya ni bora kuliko dunia nzima. Jamaa, tunaelewana? Jitangulize jamani, kula na kuweka, msile mkamaliza. Kula na kuweka, na kula na kuweka maana yake ni kwamba kutia tumboni na kutanguliza akhera. Fanya mpango huu, fanya mpango huu mapema, taratibu mwenyewe, taratibu, sio na haraka. Na hizi zilizotajwa hapa ndo zile Allah aliposema albaqiyatu salihat, ndo hizi albaqiyat as-salihat, ndo hizi ambazo zinadumu forever, hazimaliziki, na thawabu zake hazina mpaka, ni nzito mno, ni kitu kikubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema nini? Ma indakum yanfad, ma indakum yanfad, kila mlichonacho kitamalizika. Wa ma inda Allahi baq, na vilivyo kwa Allah ndivyo vitakubakia. As simple as that. Maneno mepesi kabisa, aya nyepesi kabisa, kila kitu wazi, kila ulichonacho kitakwisha. Na wewe jiangalie tu, ulikuwa hivyo wewe Sheikh, ulikuwa hivyo wewe miaka 20 iliyopita ulikuwa huna nini mvi hata moja, ulikuwa handsome, ukisimama lazima mtu akupiti hivi hivi tu, kikipita kibaibu lazima kigeuke, yule nani, akuangalie vizuri kwanza. Nywele nyeusi tititi zikichazwa afro linasimama vizuri sana. Leo tumebakia kunyoa kipara tu hapa, ujanja wa kuficha kipara basi, nywele zote zimetoka na zilobakia nyeupe, basi khalas, kila kitu kimetangulia taratibu. Na unaambiwa hawa ni wajumbe, Sharifu, hawa weupe ni wajumbe, wanakuja kukubipu bipu kwamba bwana wewe, safari iko,
Naenda. Naam, naam, naam.
safari hiyo. Tumeelewana eh? Wewe jiangalie, zamani ulikuwa ukiambiwa njoo, ukisimama unasimama utafikiri askari. Sasa hivi unaanza subiri kidogo, unasimama unalalamika kwanza. Fikiria vizuri. Zamani shekhe, ulikuwa ukiomba, sasa unaombwa wewe na kubembelezwa. Jitahidi baba, haya taratibu. Ndio ukweli jamani, lazima tuseme huu ndio ukweli. Mambo yanatangulia kwa Mwenyezi Mungu taratibu, yanatangulia. Wengine tunato tayari ishaambiwa, bwana wangu we, hali yako aste aste bwana, usije ukala sukari bwana, bwana utajimaliza bwana. Haya vitu vitamu vitamu vyote umekuwa usile, si msiba huu? Vile vitu vitamu vitamu wewe usile shekhe, kila kikiwa kitamu ndio ukiache. Na vile mikarangizo ile mafuta yale ado kabisa, ambayo wewe masapta sapta yaache vile vile shekhe, utajimaliza. Sasa ubakia kila ukitazama ukiona unaangalia tu, lakini imeiva hiyo. Hata kama haikuiva ona kula kwa nini? Kama bosi ile. Ndio kweli jamani. Kwa kweli. Tayeb. Alhamdulillah. Kwa hiyo Allah anasema nini? Anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Wallahi huu ndio kweli. Almalu walbanun zinatul hayati dunya. Juzi tumekwenda mazikoni hapa kumzika nani, nimesahau juzi hapa kumzika mtu hapa. Basi tunarudi jamaa ananiambia bana, kuna ndugu yetu sasa wana sisi umri wake kapakia mali chungu zima nini container 17 kapakia China, zinakuja zake biashara yake. Container zikufika mwenye kashafika hapa na kashapelekwa kabisa. Tena nani na masiara wewe. Mungu hataki mchezo. Hazikufika container zikubali, ziko kwanza zinakuja hajafika. Yeye keshafika na keshafika kweli. Maana kafika hapa siku ya pili kidogo kaumwa, peleka hospitali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Almal walbanuna zinatul hayati dunya. Tena hii aya nzuri inasema zinatul hayati Dunia ni mapambo ya maisha ya kiduniani. Ujamaa mapambo yako wewe shekhe, mapambo ya maisha ya dunia si mapambo yako wewe. Umeelewana? Mapambo yako wewe ni kumsabihi Mwenyezi Mungu, kuvaa vizuri, kula vizuri, kula halali, ndio mapambo yako wewe. Tayeb, tuenda katika hadithi ya tatu. Wa anhu, na kutokana huyo Abu Hurairah radhiallahu anhu qala, amesema man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmi mi'ata marra kanat lahu adala 10 riqabin wa kutibat lahu mi'atu hasana. Subhanallah. Eh bana, hii habari jamani nzito jamani, hii habari nzito. Anasema Bwana Mtume kwamba mtu atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100, akisema maneno haya 100 katika siku moja, kanat lahu adla 10 riqab, kama mtu aliacha huru watumwa 10. Watumwa ngapi? 10. Wewe unaambiwa Abu Bakar alikuwa mtu bora, kapata wasifu mbele ya Mtume, kapata kadha, na akamwacha huru Bilali, mtu mmoja, labda na akamwacha mtu fulani, mtu mwingine. Wewe umepewa mambo ya kupita, uyafanye haya mambo. Mimi nakumbuka zamani tuko wadogo, babu yangu ndo alikuwa kazi yake kufungua msikiti, yeye kwa mapema kabisa. Sasa ananichukua mimi, nitawezaje mtu mdogo miaka sijui 8 sio kama 7 kama hiyo, siwezi kufika kule, unakaa unasinzia tu. Alafu baada ya sala sasa inasema dua hii, yanasema maneno haya mara 100. Basi nachukia kweli kweli, manake mimi nitaka kakalale, tushasali mimi nasinzia tu, nasema la ilaha illa Allah, inataja hiyo mara 100 maneno haya. Tumeelewana jinsi wale wazee walivyokuwa wamejizoesha. Jamaa, tunaelewana sijui? Walikuwa wamejizoesha, hawaondoki pale mpaka wataje mara 100 hii. Sasa ukiambiwa ukisema hii tena wewe utakoma. Ukisema jamani tuseme hii mara 100, oh, umeumia. Bid'atun sayyi'atun qabihatun. Tumeelewana? Walikuwa wakisema bana. Nakumbuka hii mpaka unasinzia, unaona hatumalizi tu, hatumalizi. Sasa ndio unaona asili yake maneno yale. Sasa unaona asili yake. Ukisema mara 100 maneno haya, kama mtu uliotoa huru mtu watumwa 10, wa kutibat lahu mi'atu hasan, na unaandikiwa thawabu 100. Fikiria wewe baada ya sala alfajiri tu huko mambo yanaanza kuandikwa. Siku yako nzuri, siku kianza kwa namna hii umefanikiwa. Wa muhita anhu mi'atu sayyi'a, subhanallah, na unafutiwa mabaya yako 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu dhalika hatta yumsi, na inakuwa kwake yeye ni kinga tokana na mashetani. Kumbe ndo maana wazee walikuwa wakisema alfajiri maneno haya, siku nzima ile inakuwa ni kinga kwako, vibwengo vyote vitakuogopa. Mnajua vibwengo vitakuogopa ukiyasema maneno haya mara 100. Dhalika hata yumsi, tangu asubuhi mpaka jioni, siku nzima ile. Walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi, na hakuna hata mtu mmoja atakayekuja na jambo ambalo bora kuliko hili. Jamani, haya si maneno yangu hivyo, haya maneno ya nani? Ya Mtume sallu ala nabi, ya mtu ambaye hasemi kwa kutaka mwenyewe wala kwa kupendelea. Anachosema ni wahi wa Mwenyezi Mungu, anatuambia maneno matukufu kama haya makubwa mno. Kila mtu kama haya afanyie kazi.
Walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthara minhu, isipokuwa mtu ambaye akajifanyia shigaba. Shigaba mnajua maana yake? Mtu wa ziada ziada hivi, yeye akataka zaidi ya haya, akazidisha, huyo atakuwa bora zaidi. Waqal, na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallah bihamdihi fi yawmi mi'ata marra, atakayesema maneno haya subhanallah bihamdihi subhanallah bihamdihi subhanallah bihamdihi katika siku moja mara 100, huttat khatayahu, atafutiwa madhambi yake. Wa in kanat mithla zabadi albahri, hata kama atakuwa kama mapovu ya bahari.
Subhanallah.
Hapa Mtume anapiga mfano wa mtu mwenye dhambi nyingi. Sisi hatujitukuzi, lakini alhamdulillah si wauaji. Sisi si wauaji. Wako mjitu naua kila siku, mjitu mikafiri na mkufuru Mungu kila siku, mijitu midhalimu, wana midhambi mingi mno. Sasa Mtume anakuambia hata dhambi kama za mapovu ya bahari. Tumeelewana? Mimi nadhani jamani, kila mtu maneno haya achukue ayaandike nyumbani kwake, aandike pembeni. Zamani sisi tulikuwa tunasoma Sharifu, tulikuwa na tabia hii. Ukiambiwa kitu na kile kitu kukihifadhi hata skuli kabisa, basi unaandika karatasi, unabandika pembeni ya kitanda. Usiku kabla ya kulala unasoma. Ukishtuka usiku unasoma. Alfajiri unasoma. Siku mbili tu ngoma iko hapo. Unahifadhi tu. Yaweke pale. Siku mbili unahifadhi. Unakuwa kila mara unarudia, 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 unarudia. Inshallah tumalize kwa faida za hadithi hii. Hadithi inafidisha kwamba dhikri zilizokuwa bora zaidi ni hizi ambazo zimetajwa hapa, na kwamba dhikri si kwamba inasaidia kwa mambo mazuri tu, lakini inasaidia vile kwa mambo mabaya, kwa maana kwamba unakingwa na mashetani na maibilisi na watu wabaya. Tumeelewana eh? Na kama utajizoesha hili, basi wallahi ukiamka tu ukitoka nyumbani ukaja msikitini, unaweza ukazipiga mara moja 100. Tumeelewana eh? Na hii subhanallahi wa bihamdihi ambao unafutua dhambi zako, basi vizuri huo ukisema asubuhi na jioni, ili yale uliojikwaa jikwaa asubuhi yale ikifika jioni yafutwe, na yale uliojikwaa jikwaa jioni yale ikifika asubuhi yafutwe. Tumeelewana eh? Lakini vile tunasema mara chungu zima kwamba unapoambiwa madhambi yanafutwa kwa dhikri, yanakusudiwa madhambi yako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu wako, na hayo ndo mengi. Sisi sote ni wakosaji, sisi wenyewe sote ni wakosaji, hakuna mkamilifu hapa, hakuna mkamilifu. Tumeelewana eh? Mmoja katika maimamu kasema kwamba nyie mngekuwa mnajua mabaya mliokuwa nayo mimi, msingekaa na mimi, mngenikimbia kwa uchafu wangu. Lakini ile mimbabi taadhim, ile zuhudi imemkaa sana, anajiona yeye mtu mchafu mno mbele ya Mungu. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa, usijitukuze. Watu wakikaa jioni kwamba wote watu bora mbele ya Mungu, watu bora mbele ya Mungu, mimi ndio mchafu. Usijitukuze kusema kwamba unaonipata, unasemaje? Nitakwambia dua, utafanikiwa. Tuelewane eh? Inshallah tusimamie hapa.